Kwanza nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Mbunge kukubali shamba lake kuwa shamba darasa, na ni matarajio yetu kwa sasa wanaushetu pamoja na mazao mengine ambayo yanalimwa, basi korosho itakuwa ni zao mojawapo kwa ajili ya uchumi, kuinua uchumi. Lakini uzuri wa zao la korosho unaweza kusema kuwa ni zao rafiki, sababu unavyolima zao la korosho ndani yake una uwezo wa kulima mazao mengine kama mihogo, alizeti, mahindi. Kwa hiyo shamba moja unakuwa na faida mara mbili. Utafikia msimu wa kuvuna korosho unavuna korosho, lakini unapofikia msimu wa kuvuna zao jengine unavuna hilo zao jengine. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa korosho ni dhahabu ya kijani. Na kwa hali ya wakulima wa Ushetu, sidhani kama kuna ile hali ya kusema kumhamasisha mtu kulima. Yaani watu wanajua namna ya kufanya nini, namna ya kulima. Kwa hiyo kubwa zaidi, naomba wanaushetu tuendelee kushirikiana kuliimarisha hili zao, na muda sio mrefu basi watu wa bodi ya korosho basi watakuwa maeneo haya kwa ajili ya kutoa usaidizi wa utaalamu na pembejeo. Kwa hiyo niwaalike wanaushetu tuungane katika kuliimarisha hili zao. Kwanza mi naomba tusiangalie tu kwa litaongeza nini katika mapato ya halmashauri. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukiangalie kwanza, litafanya nini katika uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hilo la kwanza. Sababu ukishakuwa na watu ambao wana uchumi mzuri, automatically shughuli wanazozifanya ndio zitakazosababisha kuwa sasa hata uchumi wa halmashauri ufanye nini? Ukue. Kwa hiyo kubwa zaidi tusiangalie tu kwa halmashauri itanufaika nini, tuangalie wananchi watanufaika nini, na kupitia wananchi kuimarika katika uchumi ndipo hapo halmashauri sasa inaweza ikasema kwa sasa itakusanya nini kutoka kwa hao wananchi.
Mpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu pamoja na madiwani wote wa halmashauri ya Ushetu na watumishi wote wa halmashauri kwa kuamua kuingiza zao la kibiashara la korosho katika halmashauri yetu ya Ushetu. Mimi kama mwakilishi wao, lakini pia kama mkulima, niwaombe tu wananchi wote kwa ujumla tujikite kulizalisha zao la korosho, kwa sababu zao la korosho halina mambo mengi. Unaweza ukakaa na mche wako na shamba lako la korosho kwa miaka mingi. Haya ni mazao ya muda mrefu ambao faida yake pia ni kubwa. Pamoja na kulima mazao ya muda mfupi kama tumbaku pamoja na pamba. Tulime pamba, tulime tumbaku, lakini pia tuzalishe korosho. Unavuna pamba, unavuna tumbaku, lakini mche wako wa korosho bado upo na kuingizia faida kila mwaka. Kwa hiyo mimi niwaombe kila mkulima na kila kiongozi na kila kiongozi wote na taasisi zote ikiwemo shule na makanisa, tuendelee kupanda mikorosho ili tunemeshe halmashauri yetu ya Ushetu. Hii ni dhahabu ya kijani kama alivyosema Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri, dhahabu ya kijani ina faida kubwa sana kwa wananchi. Niwaombe sana kama mbunge wenu, kama kiongozi wenu, tupandeni mikorosho. Na nikuombe tu mkurugenzi wa halmashauri, lete mbegu. Hawa wananchi sasa wananinong'oneza, wanahitaji mbegu. Unasemaje ndugu zangu?
Ndio.
Mbegu. Tulete mbegu za kutosha. Ardhi umeiona, mashamba umepita umeona, hawa watu hawahitaji kufundishwa kupanda, wanajua. Yaani ni wakulima kweli kweli eneo hili. Na uzalishaji mkuu wa mahindi, Mheshimiwa mkurugenzi, unayoilisha Shinyanga na Kahama na nchi jirani, ndio unatoka katika eneo hili la Ushetu, hususani katika kata ya Ubagwe. Kwa hiyo mimi niombe kwamba mbegu tuwaletee wananchi, tuwasaidie kulingana na hali yao pia dunia ya kimapato, tuendelee kuwatafutia mbegu hata kwa kuwapa kwa sapoti ya halmashauri iweze kuwalipia ili upandaji uwe mkubwa kulingana na mvua zetu ambazo zinaenda vizuri. Nikushukuru sana mkurugenzi, lakini pia nikushukuru sana mkuu wangu wa wilaya. Umeacha kazi nyingi ofisini. Wewe ni mkuu wa wilaya jembe kweli kweli, ambao muda mwingi uko kazini. Nikupongeze sana, lakini pia ufikishe salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, jembe letu, mchapakazi ambaye sasa yuko kazini muda wote. Na sisi tumeahidi kumuunga mkono kwa dakika zote, kwa muda wote, popote tulipo sisi kazi yetu ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu awe na afya njema. Kazi anayoifanya ni kubwa sana na sisi wananchi tunaiona.
Wale ambao wako katika jimbo la Ushetu, jimbo la Kahama mjini, lakini pia jimbo la Msalala. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, mmeona jinsi ambavyo anajitoa kuhakikisha kwamba wananchi wa vijijini hususani wanajengewa madarasa kwa fedha zake. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini najua huyu mama anatakiwa asifiwe, apewe sifa kwa kazi nzuri anayoifanya. Lakini ndugu zangu, sifa ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayoitaka kubwa sio maneno. Nyinyi mtampa sifa kubwa sana kwa kuingia kufanya kazi. Na leo nakuja kuzindua rasmi upandaji wa korosho kwenye wilaya ya Kahama, na zoezi hili nalifanyia katika kata ya Ubagwe, halmashauri ya Ushetu, jimbo la uchaguzi la Ushetu, ambalo Mheshimiwa Emmanuel Cherehani ndio mbunge. Leo naenda kuweka kilele cha ukombozi wa kiuchumi wa wananchi wa Kahama. Hili zao mnaloliona hili ni fedha, ni fedha ya kudumu. Kwa hiyo kwa kuwa tayari na nyinyi mmetambua na mmepata mkurugenzi rafiki yangu Lino ambaye ana uzoefu mkubwa wa kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia kilimo, na agiza yafuatayo. Moja, nataka kila mwaka mkurugenzi mtendaji pamoja na wataalamu wako kwenye bajeti mulete hapa mzalishe miche milioni 1 kwa kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka katika wilaya ya Kahama na hata halmashauri ya Ushetu peke yake itakuwa miche milioni 1. Kahama mjini itakuwa miche 500,000. Msalala miche 500,000 ya korosho. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wananchi wote wa Ushetu kwa ujumla wenu mtapanda miche milioni 1 ya korosho. Lakini pia kwenye shule, kila shule nje hii milioni 1, hiyo ni bajeti nyingine, mpande shule ya msingi na sekondari, pandeni miche 5,000 kila shule. Tunataka shule za wilaya au za halmashauri ya Ushetu zote ziwe na miche 5,000. Maana yake ni kwamba ukizidisha kwenye kilo 100 unapata kilo laki ngapi? Kilo 500,000, si ndio? Kwa sababu mche huu kwa wataalamu wanasema unatoa gunia moja la kilo 100. Kwa hiyo tutakuwa tuna kilo 500,000 za korosho kila mwaka kupitia kwenye mashule. Kwa maana shule moja itakuwa inazalisha kilo laki ngapi? 500,000. Tuna shule zaidi ya 108 za shule ya msingi. Lakini sekondari tunazo 21. Maana yake tuna uchumi mkubwa sana kwenye wilaya hii. Ukichanganya na uchumi wa wananchi, maana yake ni kwamba sisi ni matajiri. Naomba tuseme sisi ni matajiri.
Sisi ni matajiri.
Na hilo ndio mtakuwa mnamsaidia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi mkuu wa wilaya ya Kahama, naomba niwaambieni, heshima kubwa tutakayompa mama huyu rais wetu ni sisi kupanda miche ya mkorosho hii. Na ametuagiza kwa kweli, wasaidizi wake tunaomsaidia wote ametuagiza tufanye mapinduzi ya uchumi vijijini. Na mimi nimeanza na zao hili la nini? La korosho. Ninajua yako mazao mengi, nimeona zao ya pamba ambayo tumelima vya kutosha, tumbaku, lakini hili litakuwa ni ukombozi kwa sababu ukipanda mkorosho manake ni kwamba wewe ni sawa na mtu ana fedha benki. Kila mwaka unaenda unachomoa tu pesa unazozitaka unazitumia.